Kocha mwenyewe jinsi ya kuwaongoza wachezaji wenzake.
Kwa nini wasingempa heshima kubwa zaidi? Yaani akaitwa akawa kama mshauri wa wachezaji na sio mchezaji.
Na sio mchezaji.
Mimi nashauri tu hivyo.
Still bado yule ni mchezaji anacheza, hauwezi ukamuita mchezaji akawe mshauri kipindi anacheza. Kuwepo kwake kunaenda kuongeza kitu fulani hivi kwenye dressing room. Ujue ile sifa ya uongozi alionayo Mbwana Samatta tokea ameanza kuvaa kile kitambaa na kile alichokivuna yeye katika uchezaji wake kitaenda kuwajenga hao wachezaji ambao bado ndio kwanza wameanza kuingia kwenye national team. Watakuwa wana kiu fulani hivi ambayo wanatamani kujifunza kutoka kwa Mbwana Ally Samatta. Ndio maana tunaona wanamuita mchezaji kama yule ambaye ana experience kubwa. Kuna vitu ambavyo ataongezea kina Kachwere, kuna vitu ambavyo ataongezea kina Suleiman Mwalimu. Hata kuwa naye kwenye line moja ya mbele ile, kama atapata nafasi ya kuanza, akianza yoyote ile, aanze Kibu Denis, aanze Mzize na Samatta, kuna kitu kwa wale wachezaji wawili ambao wameungana naye kwenye line ya mbele kitaongezeka kwao, kwamba tunacheza na mchezaji ambaye ana career kubwa, tunacheza na mchezaji ambaye ni mchezaji bora wetu kwetu, anacheza kwenye sehemu ambapo kuna vingi amejifunza. Yaani kuna ile hali ya kuwajenga wachezaji wenzake vijana kwenye hizi mechi ambazo za kupambana kuwania alama tatu. Kwa hiyo mimi nadhani ni jambo la sahihi sana kumuita. Kwa ndio hivyo, inategemea. Yaani maamuzi ya kwanza yote yanakuwa ni kwa mwalimu.
Hivi Msuva yuko wapi Simon?
Msuva alienda ligi ya Iraki.
Yeah.
Alienda ligi ya Iraki na kule sidhani kama walishaanza kucheza ligi. Kwa hiyo hapo jukumu la mwisho, yes, lakini tactical kuna sehemu ambazo hatumlaumu, lakini kumwacha Nova kwenye national team
Bado watu
Nova na majeraha. Nadhani walizungumza hapo.
ana majeraha.
Kwa hiyo labda tuangalie kwamba
Kama ana majeraha ni sawa, kwa sababu aina ya mpinzani tunaenda kucheza naye
Tulimhitaji zaidi.
DRC ni watu ambao wana hate kubwa sana, yani ni wachezaji ambao tumeona Henock Inonga Baka kimo chake. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji na sisi asilimia kubwa wachezaji ambao wana vimo, kwa sababu kuna muda DRC wataamua kutumia mipira ya juu tu. Kwa hiyo tukiwa na wachezaji ambao wana vimo vidogo wengi sana itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu walishawahi kuja kutuhukumu kwa staili hiyo ya football katika uwanja wetu wa Benjamin Mkapa. Ben Marango anaruka kwenda kupiga kichwa, mbele yake kuna Zimbwe, Zimbwe anamfikia Ben Marango kifuani. So just imagine mna compete vipi na mtu kama huyo. Lakini uwepo wa wachezaji ambao wana hit kubwa kama kina Haji Mnoga, uwepo wa Mbwana Samatta mwenyewe, Adolf Mtasingwa, tukiangalia pale nyuma yupo Bakari Nondo Mwamnyeto, tukiangalia Abdulrazak Hamza na uwezo wa kucheza area balls, Ibrahim Abdalla Bacca. Kwa hiyo ni jambo la heri, safari hii kikosi kimeitwa kizuri.
kiko vizuri.
Tunachosubiri sisi ni kwamba timu iende kupambana.